Lazima ujiandae vizuri, lazima unajipanga vizuri, kwa sababu unaenda kukutana naye. Yule unaenda kukutana naye kwako ni wa muhimu, tena ni wa heshima. Wa unakaa kwenye mazingira yale ya pekee, kulingana unaenda kukutana naye ni tofauti. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nitazungumza siku hii ya leo ya pekee ambayo Bwana ametupatia. Nitazungumzia kitu kinachoitwa yule madhabahu iliyojengwa ndani yako na Mungu, madhabahu ya sifa. Ijue madhabahu iliyojengwa ndani yako na Mungu, madhabahu ya sifa. Mungu aliye hai, kitu cha tofauti na kitu cha pekee ambacho shetani kinampiga chenga, hakuzania. Na hii ndiyo sababu ya shetani kuwa na wivu, na hii ndiyo sababu ya shetani kuasi mbinguni, maana yeye alizania atapata kile ambacho Mungu anataka kukiweka ndani yetu. Alipoona hajapata, ndipo akaanza mambo ya uovu na usaliti na kusaliti zaidi. Haleluya, haleluya! Hii ndiyo iliyomgharimu shetani. Haleluya! Biblia inazungumzia kusaliti kwake. Mungu aliumba kila kiumbe kwa sifa zake. Mungu ametengeneza kila kiumbe kina mwanzo wa sifa zake na kina mwisho wa sifa zake. Hakuna kiumbe ambacho Mungu hajakiumba kisichokuwa na sifa za Mungu aliye hai. Lakini cha ajabu zaidi ninachotaka kukizungumzia ni zile sifa za Mungu, Mungu alizoziumba na kuziweka ndani yangu. Amenitengeneza kwenye madhabahu ya moyo wangu, ameweka zile sifa kiti chake cha enzi.